Nipe siku 2 tu, na kuomba usitoke kwenda popote ili uwe salama rafiki yangu. Baada ya hapo mimi nitaleta hiyo hela. Sawa rafiki yangu, naomba unielewe juu ya hili.
Siku 2, Jasmine. Narudia tena, siku 2. Nje na hapo utaujua upande wangu wa pili. Live bila chenga. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Asante sana Steve. Mimi pia najiona mwenye bahati sana. Asante sana kwa kunipenda na kunifungulia ukurasa mpya wa maisha yangu. Jasmine, mbona ulinipuuza? Jana nimekupigia simu, ulisema unakuja, bali hukuja. Hukutaka hata kujua nina shida gani. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo Jasmine?
Oh, sorry Nuru rafiki yangu, sikufanya makusudi mwenzako. Mwanangu alikuwa anaumwa sana sana sana. Nilimwaza homa ghafla tu. Ndio maana sikuja, nilichanganyikiwa, nilimpeleka mwanangu hospitali. Yaani mpaka hata sikuweza kukupigia simu. Nisamehe kwa hilo.
Oh, pole kwa hilo. Kwa hiyo utakuja leo?
Ndio, nitakuja leo. Sawa rafiki yangu, usiniwazie vibaya.
Sawa, mimi sitaenda kokote, niko hapa nakusubiri. Nakuomba sana usichelewe. Nina shida muhimu sana.
Sawa, muda huu sitakuangusha. Bye bye. Kwani ana shida gani? Yaani sasa hivi ananikera huyu mtu. Okay, nitaenda nikajua ana shida gani. Yaani kama ni mambo ya pesa, kusema ukweli, sitashughulika na hilo swala. Tutaweza kweli mke wangu? Unajua nyonyi maziwa yako mtoto wangu anakosa virutubisho vingi sana. Na hii inaenda kuwa sio nzuri ikiendelea hivi. Kwa hiyo unaonaje? Sasa tunafanyaje mume wangu? Daktari alinipangia tarehe ya kurudi. Yaani ikifika ndo nitaenda, sio kwenda tu hivi hivi. Yaani wale wanaenda kwa appointment.
Dada Nuru, mimi naenda. Nikutakie tu wakati mwema. Na pia nashukuru sana kwa wema wako ulionitendea kwa siku zote ambazo niko hapa nyumbani kwako. Mungu akubariki sana. Imani yangu inaniambia kwamba hauna jinsi.
Asee, mngechelewa ingekuwa balaa sana. Mtoto anaonekana alilala sehemu yenye baridi bila kizuizi chochote, labda blanket au nini. Kwa hiyo nimonia ilikuwa imeanza. So nitawapatia dawa za tutaweza kweli mke wangu? Unajua nyonyi maziwa yako mtoto wangu anakosa virutubisho vingi sana. Na hii inaenda kuwa sio nzuri ikiendelea hivi. Kwa hiyo unaonaje? Sasa tunafanyaje mume wangu? Daktari alinipangia tarehe ya kurudi. Yaani ikifika ndo nitaenda, sio kwenda tu hivi hivi. Yaani wale wanaenda kwa appointment.
Dada Nuru, mimi naenda. Nikutakie tu wakati mwema, na pia nashukuru sana kwa wema wako ulionitendea kwa siku zote ambazo niko hapa nyumbani kwako. Mungu akubariki sana. Imani yangu inaniambia kwamba hauna jinsi,